Na wewe twaungana na watakatifu wote, tunakupa sifa Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Isaya.
Please turn with me to that book of Isaiah.
Naomba tuende wote katika kitabu cha Isaya.
That is what we are going to share, so you will get it and get it well.
Hicho ndio tunachoenda kushiriki pamoja.
Isaiah chapter 25.
Isaya 25.
We're going to read verses 6 through 9.
Tunasoma mstari wa 6 mpaka wa 9.
The Bible says,
Biblia inasema,
"And in this mountain the Lord of hosts will make for all people a feast of choice pieces, a feast of wines on the lees, a feast of fat things full of marrow, of well-refined wines on the lees. And he will destroy on this mountain the service of the covering cast over all people, and the veil that is spread over all nations. He will swallow up death forever. And the Lord God will wipe away tears from all faces. The rebuke of his people he will take away from all the earth. For the Lord has spoken, and now it will be said in that day, Behold, this is our God. We have waited for him, and he will save us. This is the Lord. We have waited for him. We will be glad and rejoice in his salvation." I would love to hear what the Kiswahili word for a well-refined wines on the lees.
Isaya 25:6 mpaka 9 anasema, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojo wake, karamu ya vinono ilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana.
Amen. Rojo rojo. I wanted that. Rojo rojo.
A feast of first things.
Rojo rojo. Na kalamu ya vitu vinono. Vitu vinono vilivyojaa mafuta.
A feast of first things.
Get. That is what God spoke to me.
Hicho ndicho Mungu alichoniambia.
And I want you to listen to me carefully.
Na ninataka unisikilize vizuri sana.
The Bible says, in this mountain,
Biblia inasema katika mlima huu,
in this mountain,
katika mlima huu.
I would want to talk about the mountain a bit.
Ninataka kuongea kuhusu mlima kidogo.
In this mountain,
Kwenye mlima huu
it is good to understand
ni vizuri kuelewa
God himself has prepared a feast.
Mungu mwenyewe ameandaa karamu.
And the feast is not in the temple.
Na karamu haipo kwenye hekalu.
He chose the venue of the feast.
Amechagua eneo ya kufanya hiyo karamu.
He says it is in the mountain.
Amesema hiyo karamu itakuwa kwenye mlima.
God has chosen to prepare a feast for his people in the mountain.
Mungu ameamua kuiandaa hiyo karamu ya watu wake kwenye mlima.
What is so good about the mountain?
Nini ni kizuri kuhusu mlima?
The mountain is mentioned in the Bible in many, many areas.
Mlima umeelezwa kwenye Biblia sehemu nyingi sana.
But of all the mountains,
Lakini katika milima yote
there is Mount Zion.
kuna mlima wa Sayuni.
That is the mountain of the Lord.
Huo ni mlima wa Bwana.
And in Mount Zion,
Na mlima Sayuni
which is in Jerusalem,
ambao uko kule Yerusalem,
the Bible also calls it the city of God.
Mungu anaita sehemu ya Mungu.
In the mountain, God chose
Kwenye mlima ambao Mungu aliuchagua
to do things he cannot do elsewhere.
kufanya vitu ambavyo hawezi kuvifanya sehemu nyingine yoyote.
Our God is a God of mountains.
Mungu wetu ni Mungu wa milima.
When he wanted to speak to Moses,
Alipotaka kuongea na Musa,
he did not do it in the wilderness.
hakufanya kule kwenye msitu.
He told Moses to come up the mountain.
Alimwambia aondoke jangwani aende kwenye mlima.
And in the mountain, Moses could stay even 40 days,
Na kule kwenye mlima Musa angeweza kukaa siku 40.
even 40 nights.
Ila kwa siku 40 kwenye ule mlima
In the mountain, you can never get tired.
huwezi ukachoka.
In the mountain, there is no hunger.
Kwenye mlima hakuna njaa.
In the mountain, there is presence of God.
Kwenye mlima kuna uwepo wa Mungu.
Jesus was crucified on a mountain,
Yesu aliteswa kwenye mlima,
the hill of Golgotha.
kwenye mlima wa Golgotha.
It is in the mountain of the Lord.
Akasema huu ni mlima wa Bwana.
Jesus resurrected in the mountain.
Yesu alipaa kwenye mlima.
The gospel was first preached in the mountain.
Unani huduma ya kwanza ilihubiriwa kwenye mlima, Injili.
The early church of the apostles
Kanisa la kwanza la mitume
was started in the mountain.
lilianzishwa kwenye mlima.
And in our days, God has a mountain.
Na katika siku zetu Mungu ana mlima wake.
What does the Bible talk about the mountain of God?
Biblia inasemaje kuhusu mlima wa Mungu?
Hebrews chapter 12,
Waibrania 12
verse number 22.
sura ya 22 mstari wa 22.
The Bible says, "But you have come to Mount Zion and to the city of the living God, the heavenly Jerusalem, to an innumerable company of angels." Hallelujah. To the general assembly and church of the firstborn who are registered in heaven. To God the judge of all, to the spirits of just men made perfect, to Jesus the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaks better things than that of Abel. The Bible says, but you have come to the mountain.
Biblia inasema umekuja kwenye mlima.
And the Bible calls this mountain the church,
Na Biblia inaiita huu mlima kanisa,
the general assembly.
mkutano mkuu.
I can tell you today,
Nitakwambia siku ya leo
and I will tell you this for free,
na nitakwambia kabisa,
Precious Center
hii Precious Center
is a New Testament mountain of the Lord.
ni agano jipya la mlima wa Mungu.
No church can come up with a mountain as one of their meeting places unless Jehovah God has spoken to a man.
Hakuna kanisa linaloweza kuja kukutana kwenye mlima isipokuwa Mungu ameongea na mtu.
This place where we are meeting
Hili eneo tulilopo hapa sasa hivi
is a very unique place.
ni eneo la kipekee sana.
And in this place, listen to this carefully.
Na katika eneo hili, sikiliza hiki kwa umakini.
God is the one who has invited you.
Mungu ndiye aliyekualika wewe.
If God did not invite you,
Kama Mungu angekuwa hajakualika,
you would have not made it to this place.
usingeweza kufika kwenye hili eneo.
You would have been arrested with so many commitments.
Ungeweza kuzuiwa na vitu vingi sana katika maisha ya kila siku,
And you would have never found your way to this place.
na usingepata nafasi ya kufika katika hili eneo.
But because God invited you,
Lakini kwa sababu Mungu amekualika wewe,
He did away with every other commitment
ameondoa vizuizi vyote
that you may come and enjoy the feast.
ili uweze kuja na kufurahia hii karamu.
And this is why he's saying here today,
Na ndio maana anasema leo
but you have come
kwamba umekuja
to the mountain of the Lord.
kwenye mlima wa Bwana.
You have come to Mount Zion.
Umekuja kwenye mlima Sayuni.
You have come to a company of unnumbered angels.
Umekuja kuja kuungana na malaika wasio na idadi.
I can tell you, as our Father told you us in the morning,
Naweza kukuambia kama baba yetu alivyotuambia asubuhi,
in this mountain there is a big army
kwenye huu mlima kuna jeshi kubwa la malaika.
of angels. They are here.
Wapo mahali hapa.
I said they are here.
Ninasema wapo mahali hapa.
I said they are here.
Wapo mahali hapa.
And the Bible calls them
Na Biblia inasema
innumerable, uncountable.
hawahesabiki, jeshi kubwa kabisa.
Right between you and your neighbor where you are sitting,
Kati ya wewe na jirani yako hapo ulipokaa
there is an angel or two angels.
kuna malaika mmoja au wawili.
All over this mountain,
Eneo lote hili la mlima
we have uncountable number of angels.
tuna malaika wengi wasiohesabika.
God says you have come
Mungu anasema umekuja kwenye mlima,
to the mountain to a company of uncountable company of angels.
kwenye jeshi kubwa la malaika wasiohesabika.
What is the work of the angels?
Kazi ya malaika ni nini?
Angels are here to serve you.
Malaika wako hapa kukuhudumia wewe.
You didn't hear what I said.
Wala hujasikia nilichosema.
In any feast,
Kwenye karamu yoyote
we have the host,
tuna anayetengeneza hiyo karamu, mwandaaji,
we have the guests,
tuna wageni
and we have the ministers who are serving.
na tuna wahudumu wanaohudumia.
In this mountain, God is our host.
Kwenye huu mlima Mungu ndiye aliyeandaa, ndo mwandaaji wetu,
He's the one who invited us.
ndiye aliyetualika mahali hapa.
You and I, we are the guests.
Mimi na wewe ni wageni.
I said you are a guest.
Nimesema wewe ni mgeni, wewe ni mwalikwa, wewe ni mwalikwa, wewe ni mwalikwa.
I said you are a guest. I said you are a guest. I'm saying you are a guest. You better behave like a guest.
Ni lazima uwe kama mwalikwa.
When you are a guest, you stop behaving like you are in your house.
Ukiwa mwalikwa sehemu, unaacha kuact kama wewe ni mwenyeji,
Because this is not your place.
kwa sababu hapa sio sehemu yako.
This is the mountain of the Lord.
Huu ni mlima wa Bwana.
No matter how much you know Precious Center,
Haijalishi Precious Center unaijua kiasi gani.
he told me to tell you, this year, be a guest.
Ameniambia nikwambie, mwaka huu uwe mwalikwa.
Sit down, relax, and enjoy the feast.
Kaa chini, jiachie kabisa na ufurahie karamu hii.
Then we have those people who will be serving.
Pia tutakuwa kuna watu ambao wanatuhudumia kwenye hiyo karamu.
This time, they are not ushers.
Kwa kipindi hichi sio wahudumu wanaotuhudumia.
We have uncountable company of angels.
Tuna wasiohesabika malaika mahali hapa wakituhudumia.
You know, when you are seated in a feast,
Unapokaa kwenye karamu,
your work is to say, "I need some more."
kazi yako ni kusema hapa leta zaidi.
And the angel goes for the best and brings to you.
Na malaika ataenda ataleta kile ulichoagiza.
Your work is to say, "I need some more for my marriage."
Kazi yako ni kusema ninahitaji zaidi kwenye ndoa yangu.
The angel goes to the serving table,
Malaika ataenda kwenye ile meza ya ndoa,
gets the best deal for your family,
atakuletea kitu kizuri kwa ajili ya familia yako,
and he brings to your table.
na atakuletea kwenye meza yako.
Your work is to say, "I need the best of my health."
Kazi yako ni kusema ninataka kitu kizuri kwa ajili ya afya yangu.
There is an angel who is a specialist in health matters.
Kuna malaika ambaye huduma yake ni maalum kwa ajili ya mambo ya afya.
And the angel is moving around
Na huyo malaika anatembea katikati yetu
looking for guests who need a healing miracle.
akiangalia mgeni ambaye anataka huduma ya uponyaji.
And the angel has a tray
Na huyo malaika ana tray
that is full of healing miracles.
ambayo ina uponyaji wa kila namna.
I can see several angels.
Naona malaika wengi
They are carrying a big tray.
wamebeba matrei makubwa.
And in that tray, there is healing of cancer.
Kwenye hiyo tray kuna uponyaji wa kansa,
There is healing of sugar diabetes.
kuna uponyaji wa kisukari,
There is every kind of healing.
kuna kila aina ya uponyaji kwenye hiyo tray.
And I can see the spoons that are arranged in the tray.
Na ninaweza nikaona imepangwa kwenye lile tray.
Because in the tray we have the healing,
Kwenye tray lile kuna uponyaji,
but we have the fork, we have the knife, we have the spoon, what you call cutleries.
lakini kuna uma, tuna kisu, tuna kijiko, mnaviita vile vya kulia chakula.
I can see them.
Ninaviona kwenye hiyo tray.
You know what is that?
Unajua hiyo inamaanisha nini?
39 stripes of the stroke that Jesus received on his body.
Yale mapigo aliyoyapata kwenye mwili wake Yesu Kristo,
The 36 strokes,
ile mijeledi aliyochapwa,
39 of them, each one of them healed a particular disease.
ile 9, kila mmoja iliponya kila aina ya ugonjwa mmoja.
That's why the Bible says, and by his stripes you are healed.
Ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake umeponywa,
You are healed.
wewe umepona.
I see an angel.
Ninaona malaika.
I wish I can tell you what I am seeing.
Natamani kukwambia ninachokiona.
I wish you can see what I am seeing.
Ninatamani kuona uone nilichokiona.
This is what he told me the whole night.
Hichi ndicho alichoniambia ule usiku kucha.
Go and tell my people,
Nenda kawaambie watu wangu,
the conference 2018,
mkutano wa 2018,
I, the Lord, has invited them.
mimi Bwana nimewaalika wao.
And in this conference, from Monday to Sunday, I will serve them.
Na kwenye eneo hili kutoka Jumatatu mpaka Jumapili nitawahudumia, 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 nitawahudumia.
I will serve them. I will serve them. I will serve them. I will serve them. And if it is God who is serving you,
Na kama kuna Mungu anayekuhudumia wewe,
sending his angels to your table,
anawatuma malaika wako kwenye meza yako.
your table has everything that you need.
Meza yako ina kila kitu unachohitaji.
He knows you better than you know yourself.
Anakujua wewe zaidi kuliko unavyojijua.
He knows what you need best.
Anajua unachokihitaji zaidi.
Believe you me,
Amini hilo.
by the time you believe in this mountain,
Kwenye muda ule ambao utaamini kwenye mlima huu,
There are people here who don't drive.
Kuna watu hapa ambao hawaendeshi.
You will get new cars.
Utapata gari mpya.
Because my Bible tells me
Kwa sababu Biblia yangu inaniambia
God has prepared a table
Mungu ameandaa meza
before you in the eyes of your enemies.
mbele yako, mbele ya macho ya adui yako.
In this mountain this week,
Kwenye mlima huu wiki hii,
your enemies will see the table.
adui zako wataiona ile meza,
Lakini hawaonji ng'a.
but they will never eat.
Mountain.
Mlima.
Let me move ahead because I need to give you the full message that God gave me that night.
Ngoja niende mbele kidogo, kwa sababu nataka niwape ujumbe wote ambao Mungu alinipa usiku ule.
But understand that God has invited you to this mountain.
Lakini elewa kwamba Mungu amekualika kwenye huu mlima.
Why the mountain?
Kwa nini mlima?
It is because the church is compared to a mountain,
Kwa sababu kanisa limefananishwa na mlima.
because church has some characteristics like that of a mountain.
Kwa sababu kanisa ina tabia sawa na mlima.
One of the characteristics of a mountain, and this is why God has chosen the mountain.
Tabia mojawapo ya mlima, na hii ndio sababu Mungu alichagua mlima.
Number one, it is because a mountain,
Namba moja, kwa sababu mlima
it stands out above anything else
unasimama juu ya vingine vyote
to be seen by everyone.
ili uonekane na kila mtu.
We call it in English conspicuousness. The ability to stand out,
Tunaweza tukasema kwamba ni kitu ambacho kimewekwa kusimama juu ya vingine ili uweze kuonekana.
to be seen. You cannot hide the church.
Huwezi kulificha kanisa.
You cannot kill the church.
Huwezi kuliua kanisa.
The church is a mountain.
Kanisa ni mlima.
And even if we are opposed
Hata kama kuna alama zimewekwa
from every corner, the church will continue growing.
kila eneo, kanisa litaendelea kukua.
Since the beginning of the world,
Toka dunia ilipoanza,
mountains have never been moved.
milima haijawahi kuondolewa.
Where God placed Mount Kilimanjaro,
Mungu alipoubariki mlima Kilimanjaro,
it is still there and it will remain there.
upo mpaka leo na utaendelea kuwepo mahali pale.
Mountains are never moved.
Milima haiondoki.
That's why God has called you to the mountain.
Ndio maana Mungu amekuita wewe kwenye mlima,
Because Precious Center will never ever be moved.
kwa sababu hapa Precious Center kamwe hauwezi kuondolewa.
That is one characteristic of a mountain.
Hiyo ni tabia mojawapo ya mlima.
Number two, mountains are exposed to storms and waves.
Tabia namba 2, milima imewekwa sehemu ambayo kuna changamoto ya upepo pamoja na mivumo.
Whenever there is a storm,
Kukiwa kuna mvumo wa upepo mkali,
it hits the mountain.
kukiwa kuna kimbunga kinaupiga mlima,
When there are earthquakes,
kukiwa kuna tetemeko,
the lightning touches the highest point.
ule mwanga unapiga sehemu ambayo iko juu zaidi.
Mountains are vulnerable for lightnings.
Milima inaguswa na mianga,
Yet they have never been destroyed.
lakini haijawahi kuharibiwa.
I came here to tell you what God told me.
Nimekuja kukwambia Mungu alichoniambia.
You have been wondering why you?
Unashangaa kwa nini mimi?
Why are things not coming out clear?
Kwa nini vitu havieleweki kwangu?
It is because you are a mountain as a church.
Kwa sababu wewe ni mlima kama kanisa.
You are exposed
Umewekwa sehemu ambayo
to storms.
upepo na zoruba.
But the good news,
Kwamba Mungu, habari nzuri ni kwamba
storms will hit you,
vimbunga vitakupiga,
But they will never move you.
wala havitakuondoa.
Storms can bring down trees,
Vimbunga vinaweza vikaondoa, dhoruba inaweza kaondoa miti,
like we see happening in the Western countries,
kama tunavyoona katika nchi za magharibi
where they have the hurricanes,
ambao wana vimbunga vikali kabisa,
mighty wind
pepo kali kabisa.
sweeping in the coast of the United States and other nations.
Tumeona kabisa inaondoa katika bahari zao,
And we do see the damage.
na tunaona madhara makubwa kabisa.
Houses are swept away.
Nyumba zimezolewa kabisa,
Cars are swept away.
magari yote yanazolewa,
There is a lot of damage.
kuna vitu vingi vimeharibiwa.
But those winds, they have never moved Mount Everest.
Lakini hizo pepo hazijawahi kuondoa ule mlima Everest.
It is still where it was created.
Uko pale pale ulipokuwepo toka kuumbwa kwa dunia.
Oh, why God has chosen the mountain
Mungu ameuchagua mlima
to feed you.
kukulisha wewe,
It is because in the mountain
kwa sababu katika mlima
you can never be moved.
huwezi kuyumbishwa.
I tell you today,
Ninakwambia siku ya leo,
never fear.
usiogope,
Church will never be killed.
kanisa haliwezi kuuliwa.
And let me show you something.
Ngoja nikuonyeshe kitu.
In history, we have so many big international companies
Kwenye historia tuna makampuni mengi
that were so strong,
ambayo yalikuwa na nguvu sana,
but as we talk, they are no more.
lakini tunavyoongea sasa hayapo tena.
They got broke and they were closed.
Yalifilisika yakafungwa kabisa.
Ever since Jesus built his church on the rock
Toka kipindi hicho Yesu Kristo akajenga kanisa lake kwenye mwamba miaka 2000 iliyopita, mpaka leo hii
2,000 years ago, up to today, the church is still there.
kanisa bado lipo.
We have companies in the nations where you come from
Tuna makampuni kwenye nchi unayotoka
that have only remained in history.
kwamba yamebakia tu kwenye historia kwamba yalikuwepo,
They are not in existence because they are not so stable.
lakini hayapo tena kwa sababu hayana nguvu.
That is why God could not hold a feast in a company.
Ndio maana Mungu hakuweza kuendesha karamu kwenye kampuni.
He said, I've welcomed you to a mountain.
Akasema nimekualika wewe kwenye mlima,
Because in the mountain, when you are on the top and you are relaxing,
kwa sababu kwenye mlima ukiwa pale juu na umejiachia kabisa,
even if the devil hits from east,
hata kama shetani akija upande wa kusini, from magharibi,
from west, north or south,
juu au kaskazini au kusini,
the devil will never find you.
shetani hawezi kukupata.
Something else about the mountain.
Kitu kingine kuhusu mlima
It is because of its stability.
ni kwa sababu ya ule uimara wake.
That's why God has chosen his feast to be in the mountain.
Ndio maana Mungu akaamua karamu yake iwe kwenye mlima.
It is because of its beauty.
Ni kwa sababu ya uzuri wake.
Mountains are beautiful.
Milima ni mizuri sana.
Milima na yo yapenda.
Milima hupendeza macho.
That's how we sing.
Yes.
Yapendeza macho ama macho. Ama macho yapendeza.
Hupendeza macho sana.
Whichever comes first. Mountains are beautiful.
Milima ni mizuri sana.
Mountains are beautiful.
Milima ni mizuri sana.
The church is beautiful.
Kanisa ni zuri sana.
The church is beautiful.
Kanisa ni zuri sana.
EFATHA is beautiful.
EFATHA ni nzuri sana.
It is so beautiful.
Ni nzuri sana.
It is so beautiful that even the animals, they get attracted.
Ni nzuri sana. Ndio maana hata wanyama wanavutiwa mahali hapo.
And because of the beauty of the church,
Na kwa sababu ya uzuri wa kanisa hili,
beauty attracts.
uzuri unavutia.
There is going to be so many blessings
Kutakuwa kuna maeneo mengi sana
that will be attracted to the mountain.
ambayo yatavutiwa na mlima.
If you go to Mount Kilimanjaro,
Ukienda mlima Kilimanjaro,
you'll find on one side
utaona upande mwingine
there is a very cool weather,
kuna eneo lenye ubaridi mzuri sana.
a lot of food, every type of food.
Kuna chakula kizuri na matunda, kila aina ya matunda.
On this mountain of Precious Center,
Kwenye huu mlima wa Precious Center
there is a side of a very good weather
kuna upande wenye hali ya hewa nzuri kabisa,
where every type of blessing
kwamba kuna kila aina ya baraka
can be able to grow.
inaweza kukua.
I feel this strongly.
Ninaisikia hii kwa nguvu sana.
In this mountain,
Kwenye mlima huu
there is one side
kuna upande mmoja
we have a very good weather.
ambayo ina hali ya hewa nzuri sana.
Weather for what?
Hali ya hewa ya nini?
Not for growing vegetables,
Sio kwa ajili ya kupanda mboga za majani,
but weather for gifts.
lakini hali ya hewa nzuri kwa ajili ya vipawa na zawadi.
Gifts to germinate.
Zawadi kuzalisha
Business ideas to be born in people's hearts.
mawazo ya biashara zizaliwe kwenye mioyo ya watu,
International businesses to be developed in this mountain.
biashara za kimataifa kuendelezwa kwenye mlima huu.
There are some people here, you will get an idea, and when you go back there, you work on the idea, you'll become an international businessman.
Kuna watu mahali hapa utapata mawazo, na unapoenda nyumbani utafanyia kazi hilo wazo, utakuwa mfanyabiashara wa kimataifa.
Because in this mountain,
Kwa sababu kwenye mlima huu,
I said in this mountain, oh, turn to your neighbor and tell your neighbor, on this mountain,
nimesema kwenye mlima huu, mgeukie jirani yako mwambie kwenye mlima huu, kwenye mlima huu.
on this mountain. Tell someone, on this mountain,
Mwambie mtu kwenye mlima huu,
my international business.
biashara yangu ya kimataifa.
On this mountain, my big company in Tanzania.
Kwenye mlima huu, kampani yangu kubwa kabisa ya hapa Tanzania.
On this mountain, this week, on the side of cool weather,
Kwenye mlima huu, wiki hii, kwenye ule upande wenye hali ya hewa nzuri,
I will get my new house.
ninapata nyumba yangu nzuri kabisa.
On that cool side,
Kwenye ule upande mzuri,
I will get a big house.
nitapata nyumba yangu kubwa.
I will get a big house.
Nitapata nyumba yangu kubwa.
On that cool side of this mountain, 2018, I'll get another good car.
Kwenye ule upande mzuri kabisa ya mlima huu, 2018, nitapata gari nyingine nzuri kabisa.
Another good car.
Nzuri kabisa.
Another good car.
Gari nzuri kabisa ingine.
I have been walking for too long.
Nimetembea kwa miguu kwa muda mrefu sana.
I'm tired of walking.
Nimechoka kutembea kwa mguu.
I'm tired of being carried by daladala.
Nimechoka kupanda daladala na mwendo kasi.
I am tired.
Nimechoka.
But on this mountain, this year, oh God, send your angel with a big car, a big car, a big car, a big car.
Lakini kwenye mlima huu, mwaka huu, tuma malaika wako na gari langu kubwa, na gari langu kubwa, na gari langu kubwa, na gari langu kubwa.
Hallelujah!
Hallelujah.
I don't know who I'm speaking to, but I see vehicles.
Yaani hata sijui naongea na nani mahali. Lakini ninaona magari.
I see cars.
Ninaona magari.
I see big trucks.
Ninaona magari makubwa.
I see buses.
Ninaona mabasi makubwa.
I'm seeing something. I said I'm seeing something.
Ninaona kitu. Ninaona kitu.
I'm seeing something.
Ninaona kitu.
I'm seeing buses.
Ninaona mabasi.
Not for companies.
Sio kwa ajili ya makampuni.
I see buses.
Ninaona mabasi.
And you know the name on the side of the bus.
Unajua yale majina yanayoandikwa pembeni ya basi.
Now I can see a big bus.
Ninaona basi kubwa.
And on the side it is written,
Na kwenye upande ule wa jina limeandikwa EFATHA Ministry,
EFATHA Ministry, Mkoa wa Te.
mkoa wa Temeke.
I I say you have your bus.
Nimesema una gari yako.
I say you have your bus.
Nimesema una gari yenu.
When you be coming for this mountain,
Ulipokuja kwenye mlima huu 2018, amini kwamba
2019, believe you me, there will be buses parked here.
kutakuwa na mabasi yamepakiwa eneo lote,
Because God
magari makubwa.
Tell your neighbor, but you have come
Mwambie jirani yako umekuja
to the mountain.
kwenye mlima, kwenye mlima, kwenye mlima, kwenye mlima, kwenye mlima, kwenye mlima.
To the mountain. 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 There are people who are renting houses.
Kuna watu ambao wamepanga, wanakaa nyumba za kupanga,
A big number.
wengi sana.
I want you to listen to me.
Nataka mnisikilize kwa makini.
It is good for us to go to heaven.
Ni vizuri kwa sisi kwenda mbinguni,
And that is our first business.
na hiyo ndio biashara yetu namba moja.
But it is also good for us
Lakini ni vizuri pia
to live a rehearsal of heaven here on earth.
kuishi maisha ya mbinguni hapa duniani.
Apostle Peter asked Jesus,
Mtume Peter alimuuliza Yesu,
Lord, we left all to follow you.
Bwana, tumeacha vyote kukufuata wewe.
The question is,
Swali ni kwamba
what is our profit?
faida yetu sisi ni nini?
We left all to follow you
Tumeacha vyote kukufuata wewe
to your mountain.
kwenye mlima wako.
But what is our profit?
Faida yetu sisi ni nini?
Just following you, listening to your powerful wisdom,
Kukufuata tu, kukusikiliza tu hekima yako iliyo kubwa,
seeing you working miracles.
kukuona ukitenda maajabu, Hayo tu.
Only that. Jesus told Peter, all of you who left everything to follow me, listen, you are going to be blessed in two places,
Yesu akamwambia Peter, nyie wote ambao mmeacha kila kitu kunifuata mimi, sikiliza, mnaenda kubarikiwa kwenye maeneo mawili, hapa duniani na mbinguni.
here on earth and there in heaven. And he said, here on earth,
Na akasema hapa duniani
you will receive 100 times.
mtapata mara 100 zaidi.
100 times.
Mtapata mara 100 zaidi.
100 times.
Mara 100 zaidi.
Not in heaven, here on earth.
Sio mbinguni, hapa duniani.
I say you need 100 houses.
Unahitaji nyumba 100.
You need 100 cars.
Unahitaji nyumba 100.
You need 100 companies.
Unahitaji kampuni 100.
I say you need 100.
Unahitaji 100.
You need 100.
Unahitaji 100.
And I have come here to tell you, don't go so quickly.
Na nimekuja kukwambia, usiende mbinguni haraka.
Wait a minute.
Subiri kidogo hapa duniani kupata 100 yako.
Get your 100. Get your 100.
Pata 100 yako kwanza.
Get your 100.
Pata 100 yako kwanza.
Get your 100.
Pata 100 yako kwanza.
Why should you go to heaven so quickly?
Kwa nini una haraka ya kwenda mbinguni?
Before you own a helicopter that will come and shake your village.
Kabla hujaonja helikopta yako ya kwenda kijijini kwenu.
A helicopter coming to your village.
Helikopta inaenda kule kijijini kwenu.
A helicopter coming to your village.
Helikopta inaenda kule kijijini kwenu ndani ndani.
Without a helicopter, They never know when you left your house.
Bila helikopta Hawawezi kujua kama umeondoka nyumbani kwako.
They never know when you are coming back.
Hawajui lini unarudi.
But from this mountain, they will know when you are going for prayers,
Lakini kwenye mlima huu watajua kwamba unaenda mahali,
when you are coming from prayer.
kwamba unatoka mahali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu gusa mwenzako muulize, unaweza hiyo bana?
Ask your neighbor, can you do this?
Unaweza hiyo ya helicopter, hiyo imani ya helicopter? Because of the beauty of the mountain.
Kwa sababu ya uzuri wa mlima.
Very quickly, let us move ahead.
Kwa haraka kidogo twende mbele kidogo.
Mountains are also good for shelter
Milima ni mizuri kwa ajili ya malazi,
and even for shade.
kwa ajili ya kivuli. Neno la Mungu linapokuja na mafunuo,
It does more than just listening.
inafanya zaidi ya kusikia.
You didn't hear what I said.
Hamjasikia?
When the word of God comes with a new revelation,
Neno la Mungu linapokuja na mafunuo mapya,
it does something.
inafanya kitu cha kipekee.
Deuteronomy 29:29.
Kumbukumbu la Torati 29:29.
Deuteronomy 29:29.
Kumbukumbu la Torati 29:29.
The things that are in secret
Vitu vilivyo katika siri
belong to our God.
ni vya Mungu wetu,
But those things that have been revealed
lakini vitu vilivyofunuliwa
belongs to us and our children
ni vya kwetu na watoto wetu milele yote.
forever. Listen.
Sikiliza,
The things that are revealed,
vitu ambavyo vimefunuliwa
they stop belonging to God.
vinaacha kuwa vya Mungu,
Because the Bible says those things that are not revealed,
kwa sababu Biblia inasema vile vitu ambavyo havijadhihirishwa
the owner is God.
anayevimiliki ni Mungu.
Things that are not known,
Vitu ambavyo havijulikani,
the owner is known.
ambaye mwenye anayevimiliki anajulikana.
I mean things that are not known,
Vitu ambavyo havijulikani,
the owner is known.
anayevimiliki anajulikana, ambaye ni Mungu.
It is God. But the things that have been revealed,
Lakini vitu vilivyofunuliwa,
the owner changes.
mmiliki anabadilika.
You'll get it. You'll get it. Don't worry. You get me clear.
Utaelewa, tusubiri.
That's why I'm slow.
Utanielewa tu. Ndio maana naongea pole pole.
Anything that is not revealed to you
Kitu chochote ambacho hakijafunuliwa kwako ni cha Mungu.
belongs to God. But when he reveals it to you,
Lakini akishakifunua kwako,
he changes the owner.
anabadilisha umiliki.
This week,
Wiki hii
there is going to be change of ownership.
kunaenda kubadilishwa umiliki.
Change of ownership.
Kubadilishwa umiliki.
Change of ownership.
Umilikishwaji unaenda kubadilishwa.
Because revelation of the word
Kwa sababu ufunuo wa neno
is a transfer.
ni kwa ajili ya kuhamisha.
Yes. Revelation is a transfer
Ufunuo ni kwa ajili ya kuhamisha,
of ownership.
kuhamisha umiliki.
When I heard about the power of the love of God,
Niliposikia kuhusu nguvu ya upendo wa Mungu
and I understood what is love this morning,
na nikaelewa nini maana ya upendo asubuhi ya leo, Mungu
God signed a transfer form
aliyesaini ile fomu ya kubadilisha umiliki
of the love that belonged to him
kwa ule upendo ambaye alikuwa na umiliki
to belong to me.
ukahamishiwa kwangu, na akasaini kabisa.
And he signed.
I said to somebody here, whatever has been kept in heaven,
Ninasema kwa ajili yako wewe leo, kila ambacho kimewekwa mbinguni,
where the Bible says the things that God has kept for you,
Biblia inaposema vitu ambavyo Mungu amekuwekea wewe,
no eye has ever seen, have never entered into the heart of man.
macho hayajawahi kuona wala hayajaingia kwenye moyo wa mtu,
Nobody has ever imagined those things will be transferred to you, you, and you, and you, and you.
wala mtu hajawahi kufikiri, hivyo vitu vitahamishwa kwako wewe, wewe na wewe na wewe.
This week,
Wiki hii,
last Friday at night,
Jumaa iliyopita usiku,
he showed me fully signed transfer forms.
alinionyesha fomu zilizosainiwa za uhamisho.
Hello? God has signed for your new land.
Mungu amesaini kwa gari yako.
He has already appended his signature.
Yaani Mungu amesha saini pale kwa ajili ya gari yako.
He has appended a signature.
Amesha saini.
He has appended a signature.
Ameshashusha wino.
I said he has appended a signature.
Amesha saini wino.
Now in this week,
Nao kwenye wiki hii
when you receive the revelation,
utakapopokea yale mafunuo,
you are not just receiving a word, you are receiving things.
hautapokea tu neno, utapokea vitu.
I don't know whether you feel the way I'm feeling.
Sijui kama unasikia ninavyojisikia.
There is something I've been longing for for a long time.
Kuna kitu nimekuwa nikitamani kwa muda mrefu
I prayed for it,
na nimeomba kwa ajili ya hicho,
but it is yet to come.
lakini bado hakijafika.
I have faith it will come one day.
Ninaamini kitakuja siku moja,
But God is saying, it is not coming in future.
lakini Mungu anasema haiji baadaye.
This week in the mountain.
Wiki hii kwenye huu mlima wino umeshashuka, imeshasainiwa.
Tell someone on your right and on your left, ya kwangu Bwana anaichukua leo. Fomu ya kwangu, fomu ya kwangu, fomu ya kwangu, fomu ya kwangu.
Tell your neighbor, tell your neighbor, my form is signed. Form is mine.
Siwezi ngoja tena.
I can't wait any longer.
I say siwezi ngoja.
I can't wait any longer.
Nimeomba niolewe na huyu jamaa hafai kaa ananiona.
I've been asked to get married.
I say Baba, si usign
I say, Father, can you sign, husband?
fomu ya kuolewa kwangu, angalau nimpate mchumba, hata mimi niitwe mama watoto.
My marriage certificate. I also can get a fiance. So I can be called a wife of someone.
Niliona Mungu ameisign tayari,
I've seen God sign my marriage certificate.
na hautatafuta huyo jamaa, atakuja bio chini ya upako, atakuja bio akikutafuta,
And you not look for that husband. He will come running. He will come running after you.
atakuuliza tu, binti EFATHA, unaweza kubali?
He will just ask you, you are a fat lady, can you marry me?
Unaweza kubali tufunge pingu za maisha?
Can you marry me? For us to be together for eternal life.
Wewe nawe utamwambia, nilikupokea mlimani, ulichelewa wapi miaka hii?
I'm telling you. I said, I will receive you at the mountain. Where were you all this time?
You know,
Unajua,
there are people who will never arise from their sleep. There are people who will never wake up
kuna watu ambao hawaamki
until you wake them up.
mpaka uwaamshe.
Apostle Peter was one of them,
Peter alikuwa ni mmoja wapo, Mtume Peter.
sleeping in a prison.
Alilala gerezani fofofo.
The doors are open.
Milango imefunguliwa, bado amembonjwa.
He's still sleeping. Until the angel of God
Mpaka malaika wa Bwana wakaja.
came and hit him on the side.
Wakaja wakampiga kabisa.
I felt like coming and hit you, but I remembered, oh, Until the angel came and hit him on the side.
Mpaka malaika wakaja wakampiga pembeni.
And he told him, "Peter, arise and follow me."
Akamwambia, Peter, amka, nifuate.
Somebody arise and hit someone and tell them, "Follow God.
Mtu mmoja amke na amgonge mtu amwambie amka.
Follow God. Follow God. Follow God. Follow God.
Fata gari yako.
Follow God.
Fata gari yako.
Follow God."
Fata gari yako.
If you don't wake them up,
Kama hautamwamsha,
they will never wake up.
hawataamka.
If you don't wake them up,
Kama hautawaamsha,
they will never wake up.
hawataamka.
Hit somebody.
Mguse, mpige mtu.
Tell somebody.
Mwambie mtu,
Follow God.
fuate Mungu.
Follow God.
Fuate Mungu.
Follow God.
Fuate Mungu.
Follow God.
Fuate Mungu.
I say chapa mtu kwenye ubavu, mwambie amka bwana.
Slap someone and say, wake up.
Amka bwana. Amka bwana.
Say, wake up.
Chapa mtu muulize utaombewa mpaka lini? Amka.
Slap someone and say, how long will you be preyed upon?
Katika karamu hii chakula kimeiva.
In this feast, the food is ready.
I say chakula kimeiva.
The food is ready.
Chakula kimeiva.
The food is ready.
Amka tule.
Wake up, we should eat.
Amka tule.
Wake up and eat.
Amka tule.
Wake up and eat.
One final announcement. One final announcement.
Tangazo la mwisho.
Your miracle
Muujiza wako
was ready on Monday, yesterday.
ulikuwa tayari toka Jumatatu.
You are one day late. You yourself, you are late one day.
Wewe ulichelewa kabisa siku ile.
It was ready yesterday.
Ilikuwa tayari toka jana.
I want you to tell your heart,
Nataka uniambie wewe mwenyewe,
I receive it.
nimepokea.
I receive it.
Napokea sasa.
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 I receive my house.
Napokea.
I receive my car.
Napokea gari yangu.
I receive my company.
Napokea kampuni yangu.
I receive my health.
Napokea afya yangu.
I receive my anointing.
Napokea upako wangu.
I receive it.
Napokea.
Receive.
Napokea.
Receive.
Napokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Everlasting Father, in the name of your Son, Jesus Christ,
Kwa jina la mwanao Yesu Kristo,
I've told them what you told me.
nimewaambia kile ulichoniambia.
It is just part of what you told me.
Ni sehemu tu ya kile ulichoniambia.
As they stand in faith,
Kama walivyosimama kwenye imani,
as your servant,
kama mtume wako,
I release the results of your word.
ninaachilia katika ukamilifu wa jina lako.
I release the results.
Ninaachilia majibu yao.
Let them receive.
Wacha wapokee
On their table in this mountain.
kwenye meza yao kwenye mlima huu.
Let them be blessed.
Wacha wabarikiwe.
Let them be energized.
Wacha watiwe nguvu.
Let them be lifted up.
Wacha wanyanyuliwe juu.
I release new companies.
Ninaachilia kampuni mpya.
I release new businesses.
Ninaachilia biashara mpya.
I release new houses.
Ninaachilia nyumba mpya.
I release new cars.
Ninaachilia magari mapya.
I release new commercial buildings.
Ninaachilia majengo ya kibiashara.
I release new branches of EFATHA in every village.
Ninayaachilia matawi mapya ya EFATHA kwenye kila kijiji.
I release.
Ninayaachilia.
I release.
Ninayaachilia.
Receive your portion.
Pokea baraka wako.
Receive your portion.
Pokea portion yako.
Receive your portion.
Pokea sehemu yako.
May God do it to you
Acha Mungu afanye kwako
according to his word.
kwa kutokana na neno lake.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
And every believing person shout a big amen.
Na kila mtu anayeamini aseme amen.
You can do better than that.
Unaweza ukashangilia zaidi ya hivyo.
Do it as we receive our mother.
Kama tunavyopokea mama yetu.
As we receive our mom.
Kama tunavyompokea mama yetu.
Sifa zina wewe. Twaungana na watakatifu wote.